Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunakutana tena ndugu zanguni katika kipindi chetu hiki katika chaneli yetu hii. Chaneli yetu sisi ni ya dini, ya kukumbushana mambo mbalimbali, kukumbushana baadhi ya vitabu vya mwanzo mwanzo kabisa kwa wale wenye kuanza, vile vile kwenye kusoma Qur'ani kidogo kidogo, na vile vile kukumbushana baadhi ya mazingatio, mawaidha ambayo yanatuacha mpaka sisi tuonyeke. Leo tunakumbushana, napenda leo kukumbusha kidogo ndugu zanguni, kwa ndugu yangu wewe unayenitazama. Hiki ni kisa ambacho kinamkumbusha mwanadamu, yaani kwamba ujitambue wewe sasa hivi uko wapi. Wewe sasa hivi uko duniani. Sasa wewe lengo la kuletwa duniani, na je, baada ya hapo utaenda wapi? Wewe utaenda kwa Allah na unajua hilo. Sasa lakini unataka kukumbushwa hali ya kuwa unajua. Yaani ukiachwa hivyo hivyo unakuta mtu hivyo anaendelea kufanya hivyo mpaka mwisho anaondoka duniani hali ya kuwa hana chochote. Sasa lazima uonywe kidogo, ukumbushwe kumbushwe, huenda ukabadilika afu ukaa miongoni mwa watu wema. Leo tunazungumza roho ikishaondoka, ikiondoka kwenye mwili. Kisa hivi ni visa ambavyo mbalimbali, visa mbalimbali ambavyo vimepokewa. Kuna kisa kimoja ambao nataka tukizungumzie leo kikubwa, yani lengo na makusudio ni kukumbushana. Anasema wafil khabar, na katika khabar, yani visa katika khabar imezungumza, imepokelewa kwamba idha faraka ar-ruhu al-badan, idha faraka ar-ruhu al-badan, roho ikitoka, itakapotoka kwenye kile kiwiliwili chako, ikishatoka, yani jichukulie wewe umeshatoka roho, roho imeshatoka, ikishatoka kwenye mwili wako wewe, asema kwamba nudia minas samai bi thalathi sayhat, kunanadiwa, kunatoka mnada kutoka mbinguni. Mnada ule ananadiwa yule mwanadamu yule ambaye katoka roho, minada mitatu inasema hivi: yabna Adamu, ewe mwanadamu wewe, yabna Adam, ewe mwanadamu wewe, tarakta dunia, atarakta dunia amid dunia taraktik, hivi umeiacha dunia au ama dunia ndo imekuacha wewe? Unaulizwa hivyo, umeiacha dunia ama dunia imekuacha wewe? Umenyamaza kimya hapo, hujibu hapo. Umefanya maasi uliyoyafanya, umeshanyamaza shehe kitandani hapo, sijui hospitalini huko kwenye kitanda cha hospitalini, sijui uko kwako, sijui wewe mwenyewe. Mnada wa pili unasema ajamata dunia amid dunia jamaatik, umeikusanya dunia wewe ama dunia ndio imekukusanya? Yaani umekusanya vitu vya dunia ama dunia ndio imekusanya kwako? Yaani unaulizwa haya maswali, watakiwa ujibu. Jamaataka, asema akatalta dunia amid dunia katalatik, umeiua dunia wewe ama dunia ndio imekuua? Unaulizwa wewe mwanadamu, umeiua dunia ama dunia ndio imekuua? Wa idha wudhiya ala almughtasal, mwanadamu akiwekwa sehemu ya kuogeshwa pale, sehemu ya kukogeshwa pale, asema kwamba nudi ya bithalathi swaihat, anaitwa mara tatu vile vile, anaambiwa hivi: yabna adam aina badanuka alqawiyu ma adhafak, uko wapi mwili wako ambao mwili wenye manguvu, jambo gani limekufanya leo umekuwa mdhaifu? Wa aina lisanuka alfasihu ma askatak, uko wapi ule ulimi wako mfasaha, wewe unazungumza, wewe unazungumza, wewe mtaalamu wa kuzungumza, jambo gani leo limekunyamazisha? Wa aina ahbauk ma auhashak, Wale wapenzi wako wale ambao ulikuwa nao duniani, marafiki wako wapi? Jambo gani limekufanya leo ukawa pweke leo? Ndugu yangu, haya ni mambo ambayo lazima mtu ujitayarishe, kwa sababu hayo ni mambo lazima utaulizwa. Sasa wewe wakati huo ukiulizwa, wewe umeshanyamaza kimya, huna lolote kabisa, muda huo huna thamani. Kama ulikuwa wewe ni tajiri zaidi ya matajiri, muda huo umeshalazwa kwenye kakitanda dhaifu kabisa, umelazwa kwenye kitanda dhaifu kabisa, kitanda dhalili cha watu wenye kulala, watu madhalili kabisa, ukafunikwa shuka ambayo, Allahu akbar, shuka dhalili kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwenye Qur'ani, anasema wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Alizungumza kwanza akasema yule atakayepewa kitabu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya ya lai fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya la tasma'u fiha laghiya fiha 'aynun jariya. Alizungumziwa mwanadamu, anasema kwamba yule atakayepewa kitabu kwa mkono wake wa kulia, hiyo siku ya Kiyama. Maana hapa tunakumbushana sasa, kama ukifanya mazuri ukafanya mazuri ukawa vizuri kabisa, basi siku ya Kiyama utapewa kitabu chako kwa mkono wa kulia. Sasa Allah anasema wa amma man utiya kitabahu biyaminihi, yule ambaye atakayepewa kitabu kwa mkono wake wa kulia, fayakulu, atasema kwamba ha umqra'u kitabia, atawaambia wale wanadamu wale wenzio waliokusanyikana pale kwenye mahshar, jueni jueni, ha tambi, zindukaneni, umqra'u someni kitabu changu, uqra'u umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilifahamu kwamba nitaikuta hesabu yangu. Ataambiwa fahuwa fi 'ishatin radhiya. Allah anasema mtu huyo yuko katika maisha ya kuridhiwa, maisha ya radhi. Wa amma, Allah akasema wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, yule atakayepewa kitabu kwa mkono wake wa kushoto, fayakulu ya laitani lam uta kitabia, atasema kwamba natamani singepewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, nisingejua hesabu yangu. Ya laitaha kanat alqadhiya, natamani mauti yangenimaliza moja kwa moja nisingefufuliwa siku ya leo. Anasema mwanadamu hivyo, ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya, mali yangu haikunifaa chochote. Halaka anni sultania, ufalume wangu mimi umenipoteza. Halaka anni sultania. Allah baada ya pale atawaambia malaika, khudhuhu faghullu, chukueni tieni pingu, thumma aljahima sallu, kisha tupeni motoni. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu huyo, wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala hahimizi juu ya kuwalisha maskini. Ndugu yangu, hebu zinduka, waidhika, zinduka bwana, ili angalau ufike kwa Mwenyezi Mungu salama. Leo kipindi chetu hiki ni cha kukumbushana mawaidha, turejee kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Wabillahi tawfiq. Wanasema kwamba hakuna pepo ya msemaji wala pepo ya msikilizaji, isipokuwa iko pepo ya mtendaji. Sasa vizuri ni kutenda. So watendaji hawa watendaji mnawajua humu, yaani mtendaji mwenye kufanya matendo yaliyokuwa. Ujue fahamu kwamba hii dunia hii bila kuangalia hii inakupeleka mabaya, inakupeleka pabaya hii dunia hii. Kwa sababu ili dunia hii ina vitamanio, ina vishawishi vingi vimejaa katika hii dunia. Sasa na wewe ni mtu ambaye unafuata nafsi, unafuata nafsi, unafuata nafsi tu. Inna nafsa la ammaratu bisu, nafsi ni yenye kuamrisha mabaya muda wote. Nafsi ni yenye kuamrisha mabaya.
Ukiwa kama hukuikataza nafsi yako bwana, itakupeleka mahala pabaya sana, itakupeleka mahala pabaya sana. Wala tarum bil maasi kasra shahawatiha inna at-ta'ama yuqawwi shahawata an-nahim wan-nafsu kat-tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha wa in taftimhu yanfatim. Nafsi ni kama mtoto mchanga. Ukimzoesha mtoto mchanga yule anapenda kunyonya, wewe humkatishi kule kunyonya, basi usije ukashangaa mtoto huyo atazidi kunyonya mpaka anafika bale ananyonya tu. Wa in taftimhu yanfatim, lakini ukimkatisha mtoto yule anaacha hapo hapo. Kwa ukimdekeza mdeketu humilu, ukamdekeza dekeza, ukamwangalia angalia tu, ukamwangalia, huyo atapenda kunyonya mpaka mwisho. Kwa lazima nafsi nao ikataze isije ikapenda mambo hayo. Mambo ya ovu, mambo maovu maovu, ikataza nafsi yako isije ikafanya hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.